لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Ema, katika siku ya leo tutazungumzia mada yenye kichwa cha habari Aljumaa alawwal fi shahri Dhulhijja, Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Dhulhijja. Na hii ni Ijumaa ya kipekee, ni Ijumaa ambayo kwako ni fursa yataka usikilize kwa umakini kabisa, na ili upate kuona namna gani utaendelea kuchuma thawabu na kuyafikia makusudio yako katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, tunapoeleza Aljumaa al-awwal fi shahri Dhulhijja, tunachoashiria kukueleza fadhila ni kwamba Aljumaa hii imepita ndani ya mwezi mtukufu. Dhulhijja ni katika miezi mitukufu, ile arbaatu hurumun, miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani ni mwezi wa Rajab na mwezi wa Dhulqa'd na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Kwa hivyo ni Ijumaa iliyopita ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Lakini pia faida ya pili ni Aljumaa ambayo ni Sayyidul Ayyam, siku zote za wiki bwana wake ni yaumul Jumaa. Aljumaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza katika falsafa mbalimbali. Moja katika sharafu aliyopata kueleza alisema, khairu yaumin talaat alaihi shamsu yaumul jumaa, siku bora ambayo imepata kuchomoza jua ndani yake ni siku ya Aljumaa. Na akaeleza faida yake akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Aljumaa ameumbwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku hiyo hiyo ya Aljumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuingiza Adam katika pepo. Wa fihi ukhriju minha, na katika siku hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Nabii Adam alayhi salam kutoka katika pepo kumleta katika dunia. Kizazi cha mwanadamu kilianza kuendelea baada ya Adam kutolewa katika pepo na kuletwa katika dunia. Maana yake lau si shani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka mpango wa kumtoa Adam peponi na kuja kuishi katika dunia, maana yake yawezekana kizazi chake Adam alayhi salatu wasalam kingekuwa kikiendelea ndani ya pepo yake, kingekuwa kikiendelea kizazi chake Nabii Adam alayhi salatu wasalam kikiwa ndani ya pepo, lakini kwa khiari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta duniani ili maskani ya wanadamu yawe katika huu ulimwengu. Kwa hivyo tunapozungumzia Aljumaa ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, tunaieleza katika falsafa pana mno, unagusa katika mwezi uliokuwa na utukufu, lakini pia Aljumaa yenyewe ni tukufu, lakini vile vile inapita katika zile ayami al-ashir, masiku kumi, yale masiku kumi yaliyotajwa katika Qur'ani katika surati al-Fajri wa layali al-ashir, bado tumo ndani ya masiku haya kumi. Yanahesabika masiku haya kuanzia mwanzo mwa tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja. Yanahesabiwa masiku haya matukufu yaliyo kumi kuanzia katika tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10 Dhulhijja. Walillahi alhamdu, tutaendelea kustafidi kutokana na siku ya Ijumaa ya kwanza inayopatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tunakwenda katika kuiangalia aya ambayo ndiyo itakayotufungulia darsa yetu ya leo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaitazame aya iliyo katika surati al-Baqara, sura ya pili aya 203, na aya hii ndiyo itatufungulia darsa yetu katika siku ya leo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku yenye kuhesabika, masiku maalum. Angalia hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake maneno matano. Katika maneno matano ameweka herufi 23. Katika hizi herufi 23 amefungua kwa harfu wau na amefunga kwa harfu tau. Wadhkuru llaha ndiyo aya iliyofungua, wau iliyofungua katika harfu hii, wau iliyofungua maneno katika aya hii wadhkuru llaha, na kipande cha aya kilichokwenda kufunga aya hii kinafunga na harfu tau, fi ayamin ma'dudat, katika masiku yaliyokuwa maalum. Na mufassirina wa Qur'an wameturahisishia katika kueleza haya masiku yenye kuhesabika ni masiku maalum. Baadhi ya ulama wanasema wanaihusisha hii aya katika mambo matatu. Jambo la kwanza katika funga ya Ramadhan, kwa sababu funga ya Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuieleza akasema ayyaman ma'dudat, masiku mliotakiwa kufunga ni masiku machache yenye kuhesabika. Kwa hivyo wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, wanaihusisha hii aya na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini vile vile wanaihusisha hii aya katika namna ya pili, fi ayami al-ashr, katika haya masiku 10 ambayo yanapita katika mwezi wa Dhulhijja. Hivyo ayaman ma'dudat wanataja miongoni mwa masiku yanayopita katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini katika sehemu ya tatu ambayo inatajwa tajwa katika kuisoma hii aya, ulama wanasema ayaman ma'dudat ni zile ayamil baydh, masiku meupe yanayopita katika mwezi kamaria, mwezi muandamo, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku maalum, masiku yenye kuhesabika. Sasa tunaishi katika Dhulhijja na tunapita katika ayami al-ashr, masiku 10 yaliyokuwa bora, khairu ayami dunia, masiku bora katika masiku ya duniani. Mpenzi mtazamaji, baada ya kukuhadithia kuona sharafu ya Ijumaa hii ya mwanzo iliyopita katika mwezi ulio mtukufu, na ikiwa katika Aljumaa ambayo pia ni siku tukufu, lakini pia imo ndani ya masiku 10 yaliyo katika masiku bora duniani. Kama utapata muda ukakaa kitako ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya na katika Aljumaa hii, utapata kheri nyingi na utayafikia makusudio yako. Imma kwa upande wa dua, nitakuletea uradi mfupi mno, uradi ambao una maneno matatu, thalathat kalimat, una maneno matatu. Ndani ya maneno hayo kuna siri kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uradi huu utakapousoma katika Ijumaa hii na muda wake wa kusoma uradi huu utasoma baada ya swala ya faradhi. Falillahi alhamdu, siri kubwa utaipata, utaona mambo makubwa. Miongoni mwa hayo Yuftahu abwabu samaa, huu uradi unafungua milango ya mbingu. Yataka ukae kitako usome kwa lengo la kufungua mambo yako. Ikiwa ukisoma inafungua mbingu, bila shaka chochote kilichofungika katika maisha yako ukiswibu katika kuomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa unalolitamani fi dunia wal akhirah, kile utakachokiomba katika mambo ya dunia au utakachokiomba katika mambo ya akhira. Soma uradi huu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Angalia takbira hii, Allahu akbar kabira, lakini angalia himdi hii, walhamdulillahi kathira. Angalia tasbihi hii, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ni mkuu. Walhamdulillahi kathira, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabisa. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Haya ni katika maneno ambayo yataka uyaseme katika Aljumaa, yataka uyasome ndani ya masiku haya matukufu ya Dhulhijja, lakini ndani ya siku ya Aljumaa iliyo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Ikiwa utanuia chochote katika jambo la dunia, utanuia chochote katika jambo la akhera, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Lakini vile vile kwa lolote lililofungika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia kwa siri ya maneno haya utakayombembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maneno haya idadi yake kuyatamka aqallu min alqalil, usome mara 100, lakini wingi wake usome pasi na idadi kwa wingi. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mpenzi mtazamaji, haya na mengine mengi yanayokujilia kupitia chaneli yako hii ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV, na ili uyapate mengi yatakapokuwa yamejiri, usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.